Yale yaliyotokea kwao tuyajue, tujiepushe sisi tusiyafanye kama ni makosa. Yale yaliyokuwa mazuri ya sawasawa tushikamane nayo na tuendelee kuyafanya. Aya tunazoendelea nazo zinaelezea ukaidi, ubishi, kibri ambacho walifanya wale Banu Israili. Mojawapo ni hii, Mwenyezi Mungu anatuambia bismillahir rahmanir rahim, wa idh akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u qalu sami'na wa asayna. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nakumbukeni enyi Bani Israili pale tulipochukua ahadi kwenu ya kuwa mtayafanyia kazi yale yote yaliyomo ndani ya Taurati, kitabu alichopewa, na ili kuwafanya wakubali kuyatekeleza na wayafanye, Mwenyezi Mungu anasema warafa'na fawqakum at-tura, tukawainulia mlima juu yenu. Khudhu ma atainakum biquwa, wakanyanyuliwa mlima huku wakiambiwa chukueni yale tuliyowapa, yani yale maelekezo, mafundisho yaliyomo katika Taurati, yachukueni kwa jitihada na kwa azma ya kuyatekeleza, muwe tayari kufanya hivyo, vinginevyo mlima huu ulioinuliwa juu yenu tutauachia uwaponde ponde. Wasma'u, na sikilizeni, kwa maana mzingatie na mtekeleze. Haitoshi kusema tumesikia tu. Kusikia kwa hapa wanazuoni wanatuambia ni kusikia kwa kutii, kukubali na kutekeleza. Juu ya yote hayo Mwenyezi Mungu anasema qalu, wakasema sami'na, tumesikia, wa asaina, na tumeasi. Tumesikia maneno yako na tumeasi amri yako. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla, kwa ajili hiyo basi wakanyweshwa katika nyoyo zao mapenzi ya kupenda ndama, yule ng'ombe mdogo, yani sanamu ile walioitengeneza, na ikawa hiyo ndio wanaiabudia. Yamefanyika hayo bikufrihim, kwa ukafiri wao, kwa sababu ya ukafiri wao. Qul, sema, waambie, bi'sama ya'murukum bihi imanukum, uovu ulioje wa kile ambacho kinachoamrishwa na hiyo imani yenu. Kama hiyo ni imani yenu, ni imani ya kweli mnayoiamini, basi hiyo imani ya ajabu inayokuamrisheni kwenye maovu yasiyofaa. In kuntum mu'minin, kama nyinyi kweli mnasema ni waumini, yani mnadai kwamba hiyo ni imani ya sawasawa mnaoifuata, basi uovu ulioje wa imani hiyo. Qul, sema, waambie, in kanat lakum ad-daru al-akhirah inda Allahi khalisatan min duni nnas, ikiwa nyinyi mnasema kweli kwamba ile nyumba ya akhera ni maalum kwa ajili yenu nyinyi tu, kwamba nyinyi kama nyinyi mnasema kweli, maana wao wanasema sisi ni watoto wa Mungu na vipenzi vyake, nahnu abnaullahi wa ahibbau, kwamba sisi bana hata tukiingia motoni tutaingia siku chache tu alafu tutatolewa. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie ikiwa hayo mnayoyasema kweli kwamba nyinyi pepo ni ya kwenu nyinyi, kwa Mwenyezi Mungu ameifanya maalum kwa ajili yenu kuliko watu wengine, fatamannau almauta, Basi hebu tamanini kufa, kwa sababu kupitia kufa ndio njia ya kwenda huko peponi. In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi mnasema kweli. Kisha Mwenyezi Mungu anasema walan yatamannauhu abadan, hao wala hawatotamani kufa milele. Bima qaddamat aydihim,
Kwa yale yaliyotangulizwa na mikono yao. Wanajijua kwamba maisha yao wanaishi ulimwenguni, wanafanya madhambi, wanafanya maasi, hawafanyi yanayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Kwa sababu hiyo sasa hawawezi kuwa tayari wao wafe waondoke duniani, kwa sababu wanajua huko wanakokwenda si pazuri. Na hii ndio wanazuoni wanatuambia wale watu wema, wapenzi wa Mwenyezi Mungu, wao ile kuondoka ulimwenguni kwao inakuwa sio jambo linalowatisha, kwa sababu wanajua kule wanakokwenda wanakwenda pahala pazuri.
Lakini hawa kwa sababu wanajua wanakokwenda watakutana na nini kutokana na walioyafanya, Mwenyezi Mungu anasema walan yatamannauhu abadan, hawatotamani hilo, bima qaddamat aydihim, kwa yale yaliyotangulizwa na mikono yao. Wallahu alimun bidhalimin, na Mwenyezi Mungu anawajua madhalim ni kina nani. Anajua dhulma yao, anajua makosa yao, na atawalipa kwa mujibu wa yale walioyafanya na dhulma zao. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wala tajidannahum, na utawakuta wao alama yao moja, ahrasa nnasi ala hayati, wao ni watu wenye pupa mno. Utawakuta wao ni watu wenye pupa kweli kweli
kuhusu maisha haya ya ulimwengu, wanapupa nayo.
Wa min alladhina ashraku,
na katika wale miongoni mwao wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu,
yawaddu ahaduhum, anatamani mmoja wao,
lau yuammaru alfa sana, lau ingewezekana hapa ulimwenguni angewekwa aishi miaka 1000. Kwamba hawatamani kuondoka kwa sababu wanajua huko wanakokwenda kukoje. Kwa hiyo anatamani ingewezekana apewe umri miaka 1000 aishi hapa ulimwenguni.
Mwenyezi Mungu anasema wama huwa bimuzahzihihi min al'adhabi an yu'ammar,
wala mwenye kutamani hivyo kule kupewa kwake kuishi miaka mingi hakui sababu ya yeye kuepushwa na adhabu kutokana na makosa yake. Hata akiishi umri mrefu kiasi gani, maadamu amefanya makosa hajatubia, huyu adhabu yake atakutana nayo.
Wallahu basirun bima ya'malun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona, anaangalia vizuri sana kwenye yale wanaoyatenda. Qul man kana aduwan li Jibrila, sema yule mwenye kuwa adui wa malaika Jibril, fa innahu, hakika malaika Jibril, nazzalahu ala qalbik, ameiteremsha Qur'ani katika moyo wako, biidhnillah, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani ambayo musaddiqan lima baina yadayhi, inayosadikisha yale yaliyo kabla yake, wa hudan, na ni mwongozo uliokamilika, wa bushra, na ni habari njema, lilmu'minin, kwa waumini. Man kana aduwan lillahi, mwenye kuwa adui wa Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa rusulihi, na mitume yake, wa Jibrila, na mwenye kuwa adui wa Jibril, wa Mikala, na mwenye kuwa adui wa malaika Mikail, fa inna Allaha aduwwun lilkafirin,
basi hakika Mwenyezi Mungu ni adui wa hao makafiri. Ikimaanisha
yeyote mwenye kuwa adui kwa Mwenyezi Mungu au malaika au mitume au malaika Jibril na Mikail,
huyo anakuwa tayari ametoka ni katika kundi la makafiri. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema fa inna Allaha aduwwun lilkafirin.
Aya zetu za leo zinaishia hapa.
Aya hizi mbili zilizoanza, Mtume anaambiwa sema mwenye kuwa adui wa Jibril. Sababu ya kuteremka kwake ni kuwa Mayahudi walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, innahu laysa nabiyyun min al-anbiya'i illa yatihi malakun min al-malaika min 'indi rabbih birrisalati wa bilwahyi. Sisi tunajua hakuna mtume yoyote katika mitume isipokuwa mtume huyo anapelekewa malaika wa kumpelekea ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe kwa sababu unadai mtume, faman sahibuka hatta nutabi'ak, tuambie wewe malaika wako wewe ambaye Mungu kanamleta kukuletea wewe ujumbe ni nani ili tukufate? Mtume akasema Jibril. Aliposema Jibril, wakasema wale Mayahudi, dhaka alladhi yanzilu bilharbi wa bilqitali dhaka aduuna, huyo ndo malaika ambaye yeye kazi yake ni kuleta vita, mauaji. Kwa hiyo huyo sisi ni adui yetu. Lau qulta Mikail, ungesema wewe anayekuletea ni Mikail ambaye yeye analeta mvua na rehma, tungekufuata. Waliposema maneno haya, ndio Mwenyezi Mungu akasema, qul, waambie, man kana aduwan li Jibril, mwenye kuwa adui yake ni malaika Jibril, fa innahu, hakika malaika Jibril huyu. Kwanza mwenye kuwa adui wa malaika Jibril ajue huyo amekuwa adui wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu malaika Jibril nazalahu ala qalbik, ameiteremsha Qur'ani katika moyo wako biidhnillah, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwenye kuwa adui wa malaika Jibril huyo ni adui wa Mwenyezi Mungu. Kisha mbele akasema mwenye kuwa adui wa malaika yoyote, mitume, basi huyo tayari ametoka, amekuwa ni adui wa Mwenyezi Mungu na yeye ni miongoni mwa makafiri. Lakini aya hizi kwa ujumla wake kama ilivyo Qur'ani zinatueleza mambo yaliyopita, lakini zinatutaka tujifunze, zina mafundisho ndani yake. Fundisho la mwanzo tunapata kwenye aya ya kwanza kwamba hawa Banu Israili walifikia pahala kunyanyuliwa mlima, kwamba mtafanya au mlima uachiwe uangukie uwaponde ponde. Juu ya hivyo wakasema sami'na, tumesikia maneno yako, wa asaina, lakini tumeasi amri yako. Kwa sababu ya ukaidi huo, wa ushribu fi qulubihimul ijla, Mwenyezi Mungu anasema wakanyweshwa, wakapakwa vizuri kwenye nyoyo zao sasa mapenzi yale ya kuabudia sanamu. Kwa nini? Bikufrihim, kwa ile kufuru yao walioifanya. Aya hii wanazuoni wanasema inatufunza hakuna jambo jema la kheri la sawasawa tutakaloletewa tuambiwe tulifanye, kisha tukaasi tukakataa kufanya, isipokuwa sasa tutapewa mbadala, na ule mbadala utakuwa sio wa kheri, wa kuzidi kuingia porini na kupotea. Kwa hivyo tuyaangalie yale tunayotakiwa tuyafanye, tujue kuwa tusipoyafanya kuna kuja kitu kinyume chake. Watu wakiwa na njaa, mkiambiwa muwalishe wenye njaa, na nyinyi ambao mnacho chakula cha kuwalisha mkizuia, ndio ile mizani katika ulimwengu inakosekana. Ikikosekana kinyume chake, huku kunakozuiwa chakula kunapatikana tatizo la watu kula kupita kiasi, wanasema overeating. Walikula wana tatizo chakula hakuna, lakini hawa kwa kuzuia wana tatizo la kula kupita kiasi, overeating. Kwa hiyo utaona ni ile mizani inakuja. Hawa waliambiwa fanyeni haya, wakasema tumesikia, lakini tumeasi. Mbadala wake kwa kuacha haya, wa ushribu fi qulubihimul ijla bikufrihim, wakanyweshwa mapenzi sasa kwenye nyoyo zao ya kupenda kule kuabudia ndama yule sanamu kwa sababu ya ukafiri wao.
Kwa hiyo kila unapoambiwa kufanya jambo katika mambo anayoyataka Mwenyezi Mungu, ukajua ukafahamu, alafu ukaamua sifanyi, huwezi kuachwa hivi hivi. Kitakuja kitu kinyume chake ambacho ni madhara upande wako. Kwa hiyo ni muhimu yale tuliyoamrishwa kuyafanya, tujitahidi tuyafanye, na tuyafanye kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu na kuridhia. Ukiambiwa uwafanyie wema wazazi wako wawili, kisha ukasema najua nimeambiwa lakini sifanyi, huwezi kuachwa hivi hivi. Na wewe utakuja kupata, utapewa kizazi kitakachokufanyia yale uliowafanyia wazee wako. Ndio yale maneno yale ya kuwafanyieni wema wazazi wenu na nyinyi mtafanyiwa wema na watoto wenu. Maana yake mkifanya kinyume chake na nyinyi yatawakuta kinyume chake. Wanahadithia huko kwenye matukio na mikasa iliyotokea huko nyuma ya mtoto au familia ile. Yule bwana alikuwa na watoto wengi na mkewe. Kisha kwenye utu uzima wale watoto wakawa wanakwenda wanafariki, akabakia mmoja. Yule aliyobaki mmoja mwanamume, yule bwana baba yake yule mzazi akafiwa na mkewe, akawa akabakia mwenyewe na huyu mwanawe naye na familia yake. Kisha akapata maradhi yule bwana, ikawa hawezi kutoka ndani. Kwa hiyo mwanawe akitoka kwenye shughuli zake muda wa jioni kama hivi alasiri, lazima apite pale, akae amwangalie mzee wake, amtengeneze vizuri. Akimaliza anambeba, manake wakati ule hakuna mambo ya wheelchair, na hata zingekuwepo barabara hazikuwa hizi za lami, kwa hiyo ingekuwa ngumu kumpitisha. Kwa hiyo anambeba mabegani, anazunguka naye kidogo mitaa miwili mitatu, angalau kupata hiyo hewa safi. Akimaliza anamrejesha pale, chakula kila kitu, anamuaga, anarudi kwake mpaka siku ya pili. Amefanya jambo hili au kazi hii kwa muda, mwisho Ibilisi akaanza kumchezea sheitani. Kwa maana utakuwa unabeba mzigo kila siku mabegani mpaka lini? Kuna muda wa kukaa na mkeo na familia yako, kila siku lazima umbebe umzungushe. Kwa hiyo ikawa zile fikra zinamjia, fikra mbaya zinakwenda zinazunguka zinazunguka. Na wanazuoni wanasema kwenye hiyo inaitwa hadithu ruh, kwamba mwanadamu anakuwa anayo mazungumzo ya ndani kwa ndani mwenyewe, au zinaitwa negative thoughts, anakuwa nazo hizo kwa siku zinakadiriwa kufika maelfu zinampitia. Na ndio maana tukatakiwa saa zote tushikamane na kumtaja Mungu, kuleta dhikri na nyiradi, kwa sababu inasaidia kuondosha zile negative thoughts mtu anazokuwa nazo. Kushikamana na kusoma Qur'ani inasaidia. Kwa hiyo imemwendea zile fikra, mwisho zikapata nguvu, akaona dawa yake kumaliza lile jambo amuue yule mzee. Kwa hiyo akenda akachimba shimo pembeni kidogo ya mji, alafu siku hiyo akazunguka naye mzee wake mitaa miwili mitatu, kisha wanakwenda huko. Yule akamuuliza, bwana, tunakwenda wapi huku? Kaambia, nimeona nikupeleke pembezoni kidogo upate hewa safi zaidi na nini huku na miti miti na kuliko kule kwenye majumba jumba. Alipofika naye pale akamtumbukiza kwenye shimo lile, akamuua, akafukia. Kwa hivyo, na hakuna siku zile mambo ya kusema kuna polisi wanapeleleza sio nini, ikawa ndo basi mambo yamekwisha. Miaka ikaenda ikabadilika, na yeye alikuwa na familia kubwa, akaja kuangukia kwenye hali ile ile aliyoangukia yule mzee wake, na yeye akawa na mtoto kama alivyokuwa yeye, anambeba yeye mabegani, anamzungusha, na yule akajiwa na fikra kama zilizomjia yeye. Kwa hiyo akafanya kama alivyofanya yeye, kambeba. Alipokuwa anakwenda naye, ikawa kwenye lile kama kichaka au pori analompeleka, Yule akakumbuka kwamba ni kule kule alikompeleka yeye wa kwake, akamwambia mwanawe, bwana, mimi najua unataka kufanya nini, lakini nakusihi usifanye, si kwa sababu mimi naogopa kufa, isipokuwa sasa nina hakika kwamba ukifanya na wewe utafanyiwa, kwa sababu hayo unataka kunifanyia leo mimi ndio hivi hivi mimi nilimfanyia babangu. Kwa hiyo nakuzuia kwa sababu hiyo tu. Sasa ikija amri ya kufanya jambo jema, ukaijua, ukaifahamu, ukaamua ufanye, huwezi kuachwa hivi hivi. Kutakuwa na mbadala ambao hautokuwa sasa wa wema. Kwa hiyo ndio tunachojifunza hapa kwamba hawa walipoambiwa khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u, na wamenyanyuliwa mlima juu, qalu sami'na wa asaina. Hawakuachwa hivyo hivyo. Waliposema tumesikia lakini hatufati, hawakuachwa bure, wakapewa mbadala ambao haukuwa mzuri kwao. Kwa hivyo aya hii ya mwanzo inatufunza namna, lakini inayofuata inatufunza kwamba pepo ya Mwenyezi Mungu haikuwekwa kwa watu maalum. Sharti yake ni kuamini, kufanya mema, kutii maamrisho, kuacha makatazo, ndiyo sharti yake iliyowekwa. Kwa hiyo wao walipokuwa wanasema nahnu abnaullahi wa ahibbau, sisi ndo watoto wa Mungu na vipenzi vyake, hawakuwa sawa, walikuwa wanajiongopea wenyewe. Mafundisho mengine ni haya ambayo Mwenyezi Mungu anasema wao utawakuta wanapupia maisha ya ulimwengu, hawataki kuacha chochote, kila wanachokusanya hakitoshi, wanataka kuongeza zaidi. Wao mtazamo wao na mambo yao ni hapa. Haina maana kwamba Muislamu anazuiwa kuwa namna hiyo, kushughulika na dunia. Isipokuwa sisi tumefunzwa tuseme tushughulike na tuseme rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirah, ndio tunaweka mizani. Tushughulikie dunia yetu, lakini vile vile tusisahau akhera. Kwa hivyo wao kwao ni hapa tu, hayo mambo ya akhera hawana habari nayo. Na kwa hivyo tunachojifunza, Muislamu hatakiwi kuwa hivyo, anatakiwa ashughulike, afanye kazi kwa bidii, atafute kile anachokitafuta katika mali, kazi na kila kitu, lakini wakati anafanya hayo asisahau akhera. Kwa hiyo afanye kwa mizani ya sawasawa, asidhulumu, asiibe, asifanye mambo ya haramu kwa kisingizio cha kutengeneza nguvu za uchumi na kipato. Na Mwenyezi Mungu ametuambia Subhanahu wa Ta'ala kwamba wala kule kufanya pupa, kushughulika, kumdhulumu huyu na yule sio katika jambo la sawasawa, kama anavyosema kwenye hadithi al-Qudsi ile, anasema ya ibna adama khalaqtu samawati wal arda wa lam a'ya li khalqihinna, kwamba yeye mwanadamu, mimi nimeumba mbingu na ardhi wala sikupatwa na uchovu wowote katika kuumba hivyo. Afayuini raghifun, anasema ndo kitanishinda mimi kipande cha mkate, maanake riziki yako unaona siwezi kukupa mpaka umdhulumu mwingine. Kwa hiyo wao ni dunia tu kwa namna yoyote, lakini Muislamu anatakiwa ashughulike na dunia, lakini asisahau akhera. Anayo miongozo maalumu inamuongoza. Ndio Yahudi mmoja alimuuliza mmoja katika wanazuoni wetu, Ibn Hajar al-Asqalani, anatoka kwenye ule mji, siku hizi ule mji kwa Israeli unaitwa Ashkelon, lakini jina lake huko Kiarabu ni Asqalani. Kwa hivyo Ibn Hajar al-Asqalani aliulizwa na yule bwana wa Kiyahudi, hebu niambie, kwa sababu wewe ndo msomi na kila kitu, mtume wenu amesema ad-dunya sijnun lilmu'mini wa jannatun lilkafir, Dunia ni jela kwa muumini na ni pepo kwa asiyokuwa muumini, kafiri. Sasa vipi, mbona mimi hali yangu mbaya alafu wewe hali yako nzuri? Akamjibu kumwambia, dunia hii wewe pamoja na hali yako mbaya bado ni pepo kwako, na mimi pamoja unaniona hali yangu nzuri, kipato changu kizuri, bado ni jela kwangu. Kwa nini? Kwa sababu muumini pamoja na kwamba atakuwa ana kipato, ana mali, ana uwezo, lakini yako mambo hawezi kufanya kwa sababu yeye ni muumini. Mwenyezi Mungu amemkataza. Lakini yule ambaye sio muumini, awe ana kipato awe hana, hana mipaka, anaweza kula riba, anaweza kufanya uzinifu, anaweza kufanya chochote kile, wala hakuna kinachomzuia. Kwa maana hiyo ndiyo maana dunia ni sijnun lilmu'min, ni jela kwa muumini na ni pepo kwa asiyokuwa muumini. Kingine, Mwenyezi Mungu amehusisha Qur'ani na moyo pale aliposema, waambie mwenye kuwa adui wa Jibrili huyo atakuwa adui wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Jibrili nazalahu ala qalbik, ameiteremsha Qur'ani katika moyo wako. Hii inatufunza kwamba moyo ndio pahala pa akili, makazi yake. Moyo ndio pahala pa ilmu, makazi yake. Na moyo ndio pahala pa Qur'ani, yani Qur'ani makazi yake ni katika moyo, ikae katika moyo. Mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia pahala pengine, man laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaiti alkharibi, yule ambaye kwenye moyo wake hakuna chochote katika Qur'ani ni sawa na nyumba mbovu. Kwa hiyo moyo, makazi ya Qur'ani katika mwili wa mwanadamu ni kwenye moyo. Makazi ya mambo yote ya kheri katika mwili wa mwanadamu ni katika moyo. Kwa hiyo fundisho tunaolipata hapa ni sisi tujikague. Wewe katika moyo wako umeweka nini ambacho hicho kimekuwa ndo so attached, kimekamatana na moyo wako, yani kikitolewa hicho moyo unauma. Wako wengine kwenye moyo badala ya kuweka Qur'ani kaweka hasad. Wako wengine kwenye moyo badala ya kuweka Qur'ani kaweka fitna. Badala ya kuweka Qur'ani na ilmu kaweka kugombanisha wengine, kaweka kupenda zaidi mali, kwamba huyu namna anavyopenda ile mali hata akimwajiri mtu wamekubaliana kuwa amlipe, lakini ikifika wakati wa kumlipa anaona kama anampa bure, yani yeye na mali hawawezi kuachana, moyo wake unauma, anahangaika kutafuta anaweza kupata sababu yoyote ili asitoe. Kwa hiyo ili mradi ni vizuri kujikagua, wewe unadhani moyo wako umeshika nini, ili kama kuna kitu tofauti na vile vinavyotakiwa utoe uingize vinavyotakiwa. Wanazuoni wanapozungumza kwenye hiyo tazkiyatul qulub, kusafisha nyoyo, wanasema ili nyoyo zijazwe vile vinavyotakiwa kujazwa ni lazima zisafishwe kwanza. Kwa hiyo kama kumejaa hasad, kumejaa ghadhabu, kumejaa mambo mbalimbali yasiyofaa, kwanza safisha, halafu ndo utaweza kuingiza vingine. Wakasema moyo unakuwa kama, mfano wake ni kama gilasi. Kama gilasi ile imeshaijaza juisi, huwezi kutia na maji juu yake, lazima umwage kilichomo, kisha sasa kingine kitakuja. Sasa muhimu ni sisi kujikagua, sisi tumejaza nini? Fanya chochote kile, wala hakuna kinachomzuia. Kwa maana hiyo ndiyo maana dunia ni sijnun lilmu'min, ni jela kwa muumini na ni pepo kwa asiyokuwa muumini. Kingine, Mwenyezi Mungu amehusisha Qur'ani na moyo pale aliposema, waambie mwenye kuwa adui wa Jibrili huyo atakuwa adui wa Mwenyezi Mungu.
Kwa nini? Kwa sababu Jibrili nazalahu ala qalbik, ameiteremsha Qur'ani katika moyo wako. Hii inatufunza kwamba moyo ndio pahala pa akili, makazi yake. Moyo ndio pahala pa ilmu, makazi yake. Na moyo ndio pahala pa Qur'ani, yani Qur'ani makazi yake ni katika moyo, ikae katika moyo. Mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia pahala pengine, man laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaiti alkharibi, yule ambaye kwenye moyo wake hakuna chochote katika Qur'ani ni sawa na nyumba mbovu. Kwa hiyo moyo, makazi ya Qur'ani katika mwili wa mwanadamu ni kwenye moyo. Makazi ya mambo yote ya kheri katika mwili wa mwanadamu ni katika moyo. Kwa hiyo fundisho tunaolipata hapa ni sisi tujikague. Wewe katika moyo wako umeweka nini ambacho hicho kimekuwa ndo so attached, kimekamatana na moyo wako, yani kikitolewa hicho moyo unauma. Wako wengine kwenye moyo badala ya kuweka Qur'ani kaweka hasad. Wako wengine kwenye moyo badala ya kuweka Qur'ani kaweka fitna. Badala ya kuweka Qur'ani na ilmu kaweka kugombanisha wengine, kaweka kupenda zaidi mali, kwamba huyu namna anavyopenda ile mali hata akimwajiri mtu wamekubaliana kuwa amlipe, lakini ikifika wakati wa kumlipa anaona kama anampa bure, yani yeye na mali hawawezi kuachana, moyo wake unauma, anahangaika kutafuta anaweza kupata sababu yoyote ili asitoe. Kwa hiyo ili mradi ni vizuri kujikagua, wewe unadhani moyo wako umeshika nini, ili kama kuna kitu tofauti na vile vinavyotakiwa utoe uingize vinavyotakiwa. Wanazuoni wanapozungumza kwenye hiyo tazkiyatul qulub, kusafisha nyoyo, wanasema ili nyoyo zijazwe vile vinavyotakiwa kujazwa ni lazima zisafishwe kwanza. Kwa hiyo kama kumejaa hasad, kumejaa ghadhabu, kumejaa mambo mbalimbali yasiyofaa, kwanza safisha, halafu ndo utaweza kuingiza vingine. Wakasema moyo unakuwa kama, mfano wake ni kama gilasi. Kama gilasi ile imeshaijaza juisi, huwezi kutia na maji juu yake, lazima umwage kilichomo, kisha sasa ndo kingine kitakuja. Sasa muhimu ni sisi kujikagua, sisi tumejaza nini? Kile ulichokijaza kikiguswa, ndo uko tayari kufanya vurumai za kila namna, kwa sababu hicho ndo kilichokaa. Kile ambacho hakipo, hata watu wakifanya maskhara wakisema wala ushughuliki, utaona ni jambo la kawaida. Sasa ni vizuri kujikagua, sisi kwenye nyoyo zetu tumejaza nini? Kwa sababu kitu kingine muhimu cha kuzingatia katika miili yetu, sehemu ambayo Mwenyezi Mungu anaangalia ni kwenye moyo. Sasa kwa kuwa hapo ndo pahala Mungu anatizama, ungependa Mwenyezi Mungu anapoangalia katika moyo wako aone mna nini? Sababu hayo ni mafunzo tunapewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu haangalii katika sura zenu, wala ila ajsamikum, wala haangalii katika miili yenu, lakini anaangalia kwenye nyoyo zenu. Sasa lazima ujikague pahala ambapo Mwenyezi Mungu ndo anaangalia. Umeshajikagua wewe umeweka nini? Au akiangalia anakuta, ndio tulisema hapa kwenye khutba, anakuta kuna shahna, kumesheheni hasira kwa ndugu yako, mlifanya biashara mkakosana, akakutia hasara. Kwa hiyo sasa kumesheheni hasira, unasema sisemi naye mpaka kiyama. Mwenyezi Mungu akiangalia anaona nini? Na wewe ungependa akiangalia akute mna nini? Kwa sababu hii tabia hii ya kuchukua tahadhari, kujiandaa kwamba Mwenyezi Mungu au likitokea jambo zuri likukute katika hali fulani. Hii ametufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema yeye kule kufunga kwake katika mwezi wa Shaabani ule uliopita, anafunga sana kwa sababu ni mwezi ambao matendo ya waja yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Akasema mimi ninapenda matendo yangu yarufaishwe wa ana saim, na mimi nikiwa katika funga, yani niwe katika hali hii. Fikra hii, mtazamo huu katufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama hivyo ndivyo, kwa kuwa sasa tunajua ni hakika wala sio dhana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Mwenyezi Mungu anaangalia katika nyoyo zetu. Sisi tungependa akiangalia Mwenyezi Mungu aone nini, na halafu tufanye jitihada, kwa sababu nyoyo hizi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu nyingine anasema huwa zinapata kutu kama chuma kinavyopata kutu. Kisha akasema wajalauha, msasa wake wa kusafisha ile kutu kuondoa ni dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nikasema wataalamu leo wanasema zile negative thoughts zinazompitia binadamu, fikra mbaya mbaya zile zinakadiriwa kwa siku moja zaidi ya 50,000 zinakupitia. Yaani haziji kwenye utekelezaji ukiamka, lakini inakuja hii inaondoka, inakuja hii inaondoka, inakuja hii inaondoka. Namna ya kujitoa huko ni kushikamana na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusoma Qur'ani. Ukikaa kwenye mstari huo unapambana nazo zinaondoka. Sasa kwa kuwa ndani ya nyoyo zetu ndo pahala makazi ya ilmu, makazi ya Qur'ani, makazi ya akili, na ndiyo pahala Mwenyezi Mungu anapopaangalia. Lazima tuchukue tahadhari kuhakikisha tunajipanga vizuri, nyoyo zetu tunazilinda na mambo machafu, ili Mwenyezi Mungu akiangalia akute nyoyo ziko vizuri, ziko sawa sawa, asizikute ziko tofauti. Kwa hiyo hayo nayo ni mafundisho tunayopata katika aya hizi tulizosoma leo. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kheri. Waffaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.